Biashara ndogo ndogo maarufu machinga wameendelea kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwafungulia fursa mbalimbali zitakazowatoa katika eneo moja kwenda lingine, ambapo sasa wamepatiwa nafasi ya kushiriki maonyesho ya bidhaa yaliyoandaliwa na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara nchini TanTrade ambayo yanatarajiwa kuanza Disemba 3 mwaka huu. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Mwenyekiti wa machinga mkoa wa Dar es Salaam Namoto Yusuf Namoto akizungumza na waandishi wa habari amesema fursa hiyo ya machinga kushiriki katika maonyesho hayo itaendelea kutoa wigo kwa wafanyabiashara hao kukutana na wazalishaji wa bidhaa wanazouza.
Napenda kutumia nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kuziagiza taasisi zake kuona umuhimu wa kutushirikisha sisi machinga katika fursa mbalimbali zinazojitokeza ili na sisi tuweze kujifunza mbinu mbalimbali za kibiashara kwa lengo la kutaka kukua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Aidha, makamu mwenyekiti wa machinga Tanzania Stephen Lusindo amesema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha nia ya dhati ya kuwainua machinga kupitia fursa za kibiashara ili watoke katika maeneo walipo na kuelekea kuwa wafanyabiashara wa kati.
Tunachukua nafasi hii kujivunia serikali yetu ya awamu ya sita, imejaribu kutubeba na kutuweka karibu na taasisi mbalimbali, na ndio maana umeona kwamba sasa tunapata fursa. Kwa hiyo naamini kabisa kwa nafasi hii ambayo tumepewa na serikali ya awamu ya sita tutanufaika, tutahakikisha kabisa tunapata faida na kujikwamua. Lakini lengo na target ni nini? Lengo mjasiriamali huyu mdogo apate mkate wake wa kila siku, lakini pia si tu kupata mkate wake kila siku, kukua, kuhakikisha sasa na yeye anakuwa mlipa kodi, anachangia pato la taifa.
Wanatuunganisha na taasisi za makampuni ya viwanda, kwa maana tuwe karibu na sisi wajasiriamali wadogo. Sasa tunachokivuna kile lazima tukitengenezee. Tunapokitengeneza sasa tunaingia kwenye mifumo ya kuwekeza, kuanza kukopeshana sisi kwa sisi, kwa maana ya SACCOS. SACCOS ya mkoa wa Dar es Salaam iko vizuri, inaendelea vizuri, na sasa tunakaribia kutoa tamko kubwa kabisa, kwa sababu tushaanza kufanya miamala kuwawezesha wajasiriamali wadogo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Kanisa la Kiinjili.